CCM oye! CCM safi! Vijana viva! Vijana SHUMATA! Asante. Niliyopo mbele yenu kwa majina naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Manispaa Sumbawanga Mjini. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku ya leo, lakini lingine nimshukuru mwenyekiti na uongozi wake wa mkoa kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kipekee, kwani sikutegemea. Tumpigie makofi mwenyekiti jamani. Lakini pili nimshukuru na nimefurahi sana kumpokea makamu mwenyekiti na nimkaribishe sana mkoa wa Rukwa. Niseme neno tudogo la Kifipa linalosema kumwitu kwa zipa. Makofi na vigelegele kwa makamu mwenyekiti. Nimepewa na dakika chache sana niweze kuzungumzia mafanikio ambayo ameweza kutushika mkono Mheshimiwa Rais, na nitume salamu za pongezi kwa wasanii wa mkoa wa Rukwa ziweze kumfikia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuheshimisha. Alipoingia madarakani, kwanza alianzisha na kitu kinachoitwa Samia Upcoming Artist. Ni mashindano ambayo yalifanyika kitaifa na yalikuwa chini ya Wizara ya Sanaa na Michezo, ambapo tulipata wawakilishi ambao waliwakilisha mkoa wa Rukwa wasanii wawili, jambo ambalo sisi kama mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Rais alituheshimisha sana, kwa sababu nyanda za juu kusini tulikuwa hatuna wawakilishi na wengi walikuwa wanajua mkoa wa Rukwa hauna wasanii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kuweza kutuheshimisha, kwa sababu vijana walivyoenda Bagamoyo, waliporudi kwanza walikuja na ubunifu mkubwa, ambapo walitupa fursa ya kuweza kutupa elimu namna gani tuweze kukua na kuwakilisha mkoa wa Rukwa kisanaa zaidi. Lakini jambo la pili, niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Kwanza kwa kututeulia naibu waziri ambaye anadili na sanaa ya michezo vizuri kabisa, yaani ni sekta yake, alimaarufu kwa jina la Mwana FA. Tumpige makofi. Lakini pili, tatu, nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutenga sanaa na michezo iweze kujitegemea kama wizara inayojitegemea. Kipindi cha nyuma kwenye halmashauri fedha zilizokuwa zinakuja kwa asilimia kubwa ilikuwa ni ngumu sana kuzigawanyisha kwenye baadhi ya vipengele, mfano kwenye maigizo na watu wa kuimba na kudansi, zilikuwa zikija fedha zilikuwa zinaelekezwa moja kwa moja kwenye michezo, na ndio maana tulikuwa tukishuhudia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye masekondari na mashule, masuala mazima ya UMITASHUMITA. Lakini saa hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameanza kuzielekeza moja kwa moja, kuna bajeti ambayo saa hizi tumeona Dar es Salaam na wasanii ambao wamekuwa ni wa mifano wameshaanza kupata mikopo mikubwa, ambapo wakitaka kufanya hata projekti zao wanazifanya kwa viwango vya juu zaidi. Tupige makofi Mheshimiwa Rais. Lakini mwisho niweze kuokoa muda, nimshukuru sana makamu mwenyekiti na nimkaribishe tena kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Niseme tu neno moja ambalo linaweza likawa kama ni nguvu ya vijana. Naweza nikasema sisi mkoa wa Rukwa, vijana wa Rukwa, wasanii pamoja na vijana wa Rukwa tuko imara kuliko jana. Makofi na vigelegele.